Nimekaa tu kwa hiyo kwa kitanda hiyo 4 years. So niko na kufura tumbo, niko na asthma na ulcers, na hewa kuisha, na shida ya moyo, na shida ya spine, nerves zinakufa, na damu inaganda. Niko na familia, niko na sister na niko na brother wenye niliachwa na wao, but hata saa hii nikiwapigia simu wanachukua ama wanakosa kuchukua. So niko na wawili, so hao ndio wanaenda wananitoa hizo pampa.
Hello my good people, I hope mnaendelea poa. This is Dmk Favoured TV and I'm here because of what has been going on. Najua kila mtu amekuwa akiona chenye kimekuwa kikiendelea hapa kwa mtandao because of this mother or a woman mwenye amekuwa pale akipitia katika hali ya uchungu kabisa pale, na amekuwa akishughulikiwa na kijana wake. So that is the reason why I'm here, and it is good also to help where we can. Ni vizuri sana kusaidia mahali ambapo tunaweza. First of all, I just want to thank you people kwa wenye wamesubscribe kwa hii YouTube channel yangu. Kama uko hapo na haujasubscribe kwa hii YouTube channel, please naomba tu subscribe, ndio tutakuwa tunaendelea kuwaletea updates ya vile mambo yanaendelea pale, kwa sababu sisi sote tunahitaji kusaidiana, na wakati jambo limetokea pale likihitaji msaada, lazima tukue hapo kwa sababu hilo jambo tuweze kusaidiana, na Mungu naye pia anatusaidia on the other side. That's why I'm here. And first of all, I just want to thank everyone that have been watching all my videos that I've been posting here on YouTube. I just want to appreciate you. May God bless you so much. So if you have not subscribed to this YouTube channel, subscribe, like the video. You can also share the information to other people out there, and also make sure you ring the notification bell so that each and every time I upload a new video or each and every time I go live on this YouTube channel, you'll be notified. And thank you so much. Kwa hivyo ningependa tuingie kwa ile mambo ambayo tuko nayo hapa, ambayo ningependa tuweze kukuwa na muda mfupi kidogo tuongelelee, tuone kama tutaweza kusaidiana, na na imani ya kwamba chenye Mungu amepanga lazima kipate kutimia. Yeah, lazima kipate kutimia. Hata kipitie njia zinakaa namna gani. Mungu anakutumanishianga watu wake, anakutumanishia watu wanakuja, tunaita tu malaika, wacha tunaite tu angels of God, because Mungu anasema ya kwamba yani yeye anakujanga wakati ule ambao mwanadamu hatarajii. Unaona? Wakati wewe unaona ya kwamba ni kama unataka kufika kikomo katika maisha yako, that's now the time God anakujanga, anajionyesha mwenyewe. Therefore, wacha tuseme kila kitu na wakati wake, na Mungu pia ana njia zake, si kama za mwanadamu, ana mipango yake si kama ya mwanadamu, matendo yake si kama ya mwanadamu, njia zake si kama za mwanadamu. Yaani vile mimi kama mwanadamu nafikiria, sivyo vile Mungu anafikiria. Vile mimi napanga, sivyo vile Mungu anapanga. Mimi naweza kuwa nimefikiria labda nimefika katika mwisho katika maisha yangu, lakini hivyo sivyo Mungu amepanga. Ya kwamba yeye ameanza maisha mapya katika maishani mwangu wakati nimefikiria nimefika mwisho. Yeah. So ni vizuri sana tunapelekana hivyo venye Mungu anataka pia yeye mwenyewe tupelekane na yeye. Ile kitu ambayo niko nayo, the main reason why I'm here, it is because of this lady or this woman by the name Millicent Waithera Maina. Anaitwa Millicent Waithera Maina, na this lady ni wa Githurai. Hapa Githurai, and for sure amekuwa akipitia mambo ngumu kabisa, amekuwa akipitia painful moments. As I know very well, mumekuwa mkiona pale hizo video, hiyo video yenye nimeweka pale ya Eric Omondi akiwa kwake, mumeona ile hali ambayo amekuwa akipitia pale. Alafu pia najua pia katika kimaisha ama katika pia kifamilia, kijamii nyingi sana, kitribe ama useme tu tribe ya ni vibaya sana mtoto wako mwenyewe, wewe kama mwanamke, mtoto wako anakuhudumia mpaka anakuvalisha diaper. Ni picha ambayo inakaa weird kabisa.
Picha ambayo sio mzuri kabisa. Hiyo picha imefanya mpaka nimedondoka na machozi wakati nilikuwa naiona pale. Ni picha ambayo haiko sawa hata kidogo. Lakini the main reason why huyu kijana mdogo ambaye ni 11 years, just 11 years boy, ambaye amechukua jukumu la daktari, kukuwa ya kwamba yeye ndiye anahudumia mama yake pale kwa nyumba, yeye ndiye anamvalisha mpaka diaper pale kwa nyumba. The same same boy ndiye anashughulikia mama yake. Yet this mother ako na sisters wake, ako na watu wale wengine wako pale, people ambao wanaweza kumshughulikia wakati anapitia maisha kama haya, watu ambayo wanaweza kuwa wanamwangalia katika hii hali ambayo ako. Lakini this young boy, mtoto wake wa 11 years, ndio amepata ili jukumu la kushughulikia mama yake, mpaka anamvalisha mpaka diaper. Just imagine mtoto wa 11 years akiangalia uchi wa mamake. Too painful. Too painful, too painful. May the Lord intervene in this matter. Mungu amwangalie huyu mtoto na Mungu amjalie kabisa, amfungulie njia, na picha zote ambazo amekuwa akipitia Mungu azifunike, azibe mianya kila kitu, because it is very very painful tunapoona mambo kama haya yanatendeka. And yet kuna watu wazima, watu ambao wanaweza chukua hili jukumu kufanya hii kazi. They are there just watching. Saa zile mtu amekufa ndio wataanza kukuja kusema ya kwamba alikuwa mtu mzuri, alikuwa anafanya hili, alikuwa anafanya hili. And yet saa hizi mtu ako hai, anasumbuka, anapitia katika hali ngumu. These people are there watching. They can't do anything. What is that? Ni nini hiyo? Kusema tu ukweli, hiyo kitu imeniliza, imeniumiza tu kabisa. This young boy, maisha yake Mungu aweze kuitengeneza. Mungu amuonekanie katika kila njia. That family, kila mtu ambaye amekuwa akiguza huyu mwanamke, Mungu amuonekanie. And another thing that I want to add on that, mliona vizuri sana akina DJ Bulu alikuwa pale, Eric Omondi akachip in. Eric Omondi, first of all, I just want to thank you, my brother. You are a very great man with a very great heart. Moyo mzuri na mkubwa kabisa, moyo ambao ni wa kuridhisha. Mungu azidi kukupatia nguvu, Mungu azidi kukubariki, ndiposa pia nao uzidi kuguza maisha ya watu wengi. Ninapoendelea, namba ya kusupport that lady nitaiweka pale chini. Anaitwa Millicent Waithera Maina. Nitaweka namba yake pale chini, utaiona hapo chini. Hiyo namba, in case you have any shilling, iwe ni shilingi 10, iwe ni shilingi 200, iwe ni 500, uko na 2000, weka kwa hiyo namba pale, itakuletea Millicent Waithera Maina. Hiyo ndio namba ya huyu mwanamke ambaye amekuwa akisumbuka na kupitia katika hali ngumu ya maisha. Ile kitu ambayo iko, I want to congratulate my brother Eric Omondi, DJ Bull, kwa kuweza kuchip katika hii maneno. Eric Omondi, each and everything yenye imekuwa ikihappen, nimekuwa nikiona ukikimbilia, ukienda kusupport. Jambo limefanyika, familia inapitia katika hali hii, inapitia katika hali hii, na kuona you are going everywhere. The same way unazunguka kusaidia watu kupitia kwa hiyo platform yako, that is the same way God is going to bless you. Mungu atakubariki na kuongezea zaidi, ndio zidi kupata za kusaidia watu wale wengine. Naweza kuwa sina pesa kwa mfuko, lakini natumia platform yangu kusaidia watu wale wengine. That is exactly what Eric Omondi is doing right now. May God bless you, Eric Omondi. Mungu akubariki zaidi. Eric ameingilia hii maneno. Tumeona pale akizungumza na kijana, akituambia vile huyu mtoto 11 years boy amekuwa akishughulikia mama yake, kumuoshaosha, kumpatia dawa, chakula, mpaka kumwekea ile hewa oxygen na kumbadilisha mpaka diaper. The same thing imehappen kwa muda pia. Kuna watu ambao wangekuwa wanamsaidia huyo mtoto hawajachip in kumsaidia. Saizi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu anakujanga kwa wakati wake. Kunaweza kuwa na wale watu ambao wanajiita familia yenu. Wakati uko na shida, you will never see them. They will never come around you.
But the moment everything is working well, the moment you are okay, the moment you have money, uko sawa, umekaa vizuri, you will now see them coming to beg you for help. Lakini wakati unapitia katika shida, you will never see them. You will never. Hizi video zenye mnaona hapa, maana ndio kuna video nawekea hapa. Hii video yenye mnaona hapa, it is a very painful video that huwezi taka kuona mtu yote yule akipitia hali yake ndani hata kidogo. That's why pia mimi kama DMK nimekuja hapa to express my feelings on how I'm feeling about this matter, and also to include the number of that lady, so that if you are there and you want to support that lady, you use the number that is on the screen. Itakuletea Millicent Waithera Maina. Tuweze kumsupport huyu mwanamke apate kupona haraka. Wale ambao walikuwa wanamwazia mabaya waaibike, shetani na mipango yake yote aibike, watoto hawa wasome. Eric Omondi amekuja na hii initiative, Sisi kwa Sisi. Sisi kwa Sisi initiative hiyo imekuwa ikifanya kazi mzuri kabisa. Hawa watoto najua watasoma kabisa. Huyu hawa lazima ndoto zao ziweze kutimia. Mungu akishakuja amekuja na njia zake, si kama mwanadamu. Umeona? Eric amekuja kwa nyumba, from there akashughulika, amekuja akachukua this lady. Ambulance ikakuja pale nyumbani, ikachukua this lady, ikampeleka pale hospitali. Right now the lady ako chini ya ulinzi mkubwa wa Mungu na madaktari ambao wanamshughulikia. Ya kwamba madaktari watampatia dawa, watamdunga sindano, watamfanyia venye wamfanyie vile wanafanyaga kazi yao. Naye Mungu aliye juu mbinguni atampatia uponyaji. Na very soon we are going to sing a song of victory, ya kwamba mwanamke ameweza kupona, amepata nafuu. Mungu wa ajabu. I'm going to try my best niweze kumfikia pale huyu mwanamke, niweze kufika kwa hiyo hospitali yenye yako. And I know God is going to do wonders upon her. Saizi process bado zinaendelea. I know very well atatoka akiwa mshindi pale hospitalini, since Mungu ameweza kutumia, ama since yule mtu ambaye Mungu amemtuma ameweza kufika. And that's exactly what I know it's going to happen. So tuzidi kuombea huyu Millicent, tumwombee tu kabisa pamoja na watoto wake, tuweze kuwaombea kabisa. These people have suffered a lot. They have suffered, but dakika ya mwisho Mungu amekuja, na Mungu akishakuja si kama mwanadamu, anakuja kwa kumaanisha. Na najua atazidi kufungua njia, kila kitu itakuwa sawa kabisa, na njia zote zitaendelea kufunguka kabisa. So if you have anything, haijalishi kama ni shilingi 10, tukiwa watu 1,000, kila mtu atume shilingi 10 10, hizo ni 10,000. Pesa mzuri kabisa hizo, zinaweza saidia mahali. Kwa hivyo hiyo namba yenye iko hapo chini, hiyo namba ndio ya Millicent Waithera Maina, ndio huyu lady ambaye ako hospitali pale anashughulikiwa pale. So let's help this lady kupitia kwa hiyo namba, na Mungu atakubariki, Mungu atakutendea makubwa, Mungu atafanya nini? Atazidi kukupanulia mipaka, atabariki kazi ya mikono yako kabisa. Make sure you subscribe to this YouTube channel, kwa sababu tutakuwa tunazidi kuwaletea updates ya mambo yote vile inaendelea kufanyika. Na ukiwa na jambo lolote pale unataka tuweze kuli highlight hapa kwa YouTube, just call us. Just call us. Namba yangu iko pale kwa kona. Hiyo ndio namba utaweza kutufikia. But namba ya Millicent ndio hii hapa upande mwingine. Hiyo ndio utaweza kutumia kwa kutuma ile kidogo ambayo uko nayo, na Mungu atakubariki. So you can reach us kupitia kwa hii namba iko hapa, na tutazidi kuwasiliana na pia tutazidi kujua mengi, kwa sababu Mungu ametuweka pamoja kwa ajili ya kila shughuli ambazo ametuweka kwazo. Na Mungu atawabariki sana, atawaendelea kuwatendea mambo makubwa kabisa tunapozidi kuangalia hii video ambayo iko hapa, video kidogo tu ambayo Eric ameweza kuwachukua hawa watoto na ameenda pamoja na wao pale Githurai kwa shule yao Ambao wanasomea pale. Na Eric amesema ya kwamba lazima sisi kwa sisi tuweze kufanya nini? Kusomesha hawa watoto. Lazima watoto wasome, malize 8, wameende form, waende secondary, waende college, university, wasome kabisa mpaka waachieve zile dream ambazo wako nazo. I know God is going to do all that, na milango yote itazidi kufunguka katika kila njia. Sisi kwa sisi tunaweza. Sisi kwa sisi tunaweza kusonga mbele kwa sababu tunajua Mungu ako upande wetu. Remember to subscribe to this YouTube channel, Dmk Favoured TV. God bless you, God bless you, God bless you.